Muksin Abu Kimonje, mzee wa nyeupe nyeupe, nyeusi nyeusi.
Yes. Ambie mwana. Yep. Ambie mwana.
Bwana, kwenye nyeupe na nyeusi kuna story bwana, nimepenyezewa.
Ndio.
Clement Walid Mzize, e bwana, e bwana, dili lake bado bwana.
Yes.
Kuna watu wanamtaka dakika za jioni Al Ahly Tripoli ile ya mabululu, wanataka kuongeza teka kama Clement Walid Mzize. Vipi ile dili inatokea au chai tunauziwa?
No, Young Africans na viongozi imara ambao wana target na malengo ya klabu mpaka kuweza kumuongezea Clement Mzize mkataba mwingine, lakini pia na ofa kubwa. Ni miongoni mwa wachezaji ambao wanachukua mshahara mkubwa wazao hapa nyumbani. Ukiangalia ni ile thamani ambayo wamempa kama mchezaji obvious, lakini haikuja kwa bahati mbaya kwamba imeamka tu watu wakaota wakampatia thamani Clement Mzize, no. Ni kile ambacho amekionyesha kwenye pitch, lakini pia malengo ya klabu ndio kitu pekee ambacho kinafanya kubakisha nyota wake ambao ni muhimu kwenye timu. Najua bahati mbaya sana tupo kwenye zoni ambayo watu wengi wamekuwa na mtazamo tofauti. Obvious, kila mtu anawaza tofauti kutokana na kile ambacho yeye anakiamini. Tupo kwenye football ya Simba na Yanga, nikiwa na maana ya kwamba mashabiki wa Simba watakwambia Clement auzwe kwa niaba ya taifa. Mashabiki wa Yanga watakwambia Clement bado tunahitaji aendelee kuitumikia klabu, lakini ikitokea ameondoka sio shida. Kwa hiyo ukiangalia hizi reason mbili unaona kabisa kuna watu wanataka aondoke kwa maslahi mapana ya nini? Ya taifa.
Taifa.
Je, na hakika akienda huko atafanya vizuri na atakuwa katika mazingira mazuri ya kumfanya kuwa comfortable kwa maslahi mapana ya taifa? Ni hapana. Unaweza ukajiuliza kwa nini? Kwa sababu ni lazima kuna vitu vingi wewe unaweka navyo kwenye football. Unajua mchezo wa mpira wa miguu ni mchezo ambao uko wazi. Na ndio maana utakuwa uchague sehemu sahihi kama player unaweza, kama ni kwa ajili ya pesa sawa, lakini kwa maslahi mapana ya mchezaji unatakiwa uangalie pia sehemu ambayo utapata muda mwingi wa kucheza, sababu kucheza ndio kunakufanya kuwa na consistency ya kuweza kuvutia vilabu vingine. Clatous Chota Chama amekwenda RS Berkane kama sikosei, pamoja na Tuisila Kisinda kipindi kile cha mwalimu akiwa ni Ibenge, akarusha nje, yani akarudi nyumbani. Tulimtoa hapa mchezaji Luis Jose Miquissone wa moto kwenda the top team in Africa, Al Ahly.
Al Ahly.
Shughuli ikawa ngumu, akarudi hapa akiwa mnene. Yaani alichoenda kule ukiongeza Miquissone ni kuwa mnene. Manake alikwenda kula bata. Si kwamba alikuwa hapa hana uwezo bro. Uwezo mzuri. Kwa hiyo unaweza kuona football ni mchezo ambao unahitaji kwanza mchezaji awe tayari. Mimi naamini Clement Mzize kama ataendelea kuperform, ataendelea kuonesha uwezo, utafika wakati wa yeye kwenda kuliwakilisha taifa. Young Africans walichokifanya ni kuongeza thamani pia ya mkataba wa mchezaji, kwa sababu ni business hii, wameshaona. Na uzuri Engineer Hersi ni miongoni mwa watu wa mpira, anaujua mpira, ameuishi mpira na bado anaendelea kuishi mpira, nikiwa na maana alimwamini Mzize katika mazingira magumu, na kipindi Mzize wanayanga walikuwa hataki hata kumuona, ni kama wanahisi yani sijui nini. Kama unakumbuka ile situation ambayo ilitokeaga, kuna muda Mzize alikuwa anakosa sana magoli, lakini pia kwenye box anakuwa sio mtulivu. Kipindi cha top striker yupo Fiston Mayele, yupo Heritier Ebenezer Makamba, lakini Professor Nabi alikuwa bado akimwamini kama miongoni mwa wachezaji ambao watakuja kuwa tunu kwenye klabu ya Young Africans. Leo hii wanayanga ukiwauliza wataje first 11 yao, kama kweli huwezi kumwacha Clement Mzize kwenye aina ya soka la sasa, kwa sababu ni miongoni mwa wachezaji ambao
Yaani pamoja na kwamba waliokuja wote bado Mzize ataanza kikosi cha kwanza.
mimi naamini kwa aina ya approach ya mwalimu. Unajua kila mechi inakuwa na approach yake. Mwalimu akihitaji double striker huwezi kuanza na Dube na Boeli. Utamchukua kwa sababu Mzize kwanza ana uwezo wa kukaba, ana nguvu, ana kasi, lakini sasa hivi ameongeza vitu vingi kwenye miguu yake. Yaani mguu wake kwenye nje ya box akilitazama goli anaweza kupa 80% ya nafasi kuhesabu kuwa goli, tofauti na zamani. Lakini pia ni mtulivu. Obvious, kama una kumbukumbu vizuri mechi ya dabi ya Yanga ya goli 5, zaidi ya magoli 3 kama nakumbuka vizuri, Mzize amehusika. Yaani amehusika kwa asilimia kubwa, amehusika mno. Goli la Maxi amehusika. Kwa hiyo unaona ni namna gani ambavyo ni mchezaji ambaye ni dhahabu ambayo Young Africans sasa hivi wanajaribu kuisafisha na kuipa thamani ya kile ambacho inastahili kupewa. Ninachokiamini mimi, muda wa Clement Mzize utafika. Na utafika wakati sahihi ambao Mungu amepanga kwamba sasa ni wakati ambao Clement anahitaji kwenda kucheza nje ya mipaka ya Tanzania. Kwa sababu unajua kwenda kucheza nje si tu kwenda kucheza watu wajue. Yaani sasa na wewe sasa hivi umetoka nyumbani na kwenda kutafuta, imradi tu watu waone umetoka. Lakini unapokuwa unarudi una Una mchongo.
Mchongo.
Watu wanajua umejamaa katoka, unajua. Hapo ndo pazito. Naogopa mtu akijua umetoka.
Anajua ukirudi uhakika.
Una kitu. Je, umetoka unakoenda una uhakika nako? Ni swala jingine hilo. Lakini pia je, unakoenda una mchongo wa maana kwa sababu sasa hivi watu kamuuza Clement bado tukaja tena kumlaumu. Unaona? Kwa mimi naamini management ya Clement Mzize, klabu yake ambayo yupo kwa sasa, bado wanachakata. Yaani kuongeza mkataba Mzize haimaanishi kwamba yeye hawezi kuondoka Yanga, hapana. Kija ofa ambayo kwa manufaa ya klabu na mchezaji ni sehemu sahihi, naamini watu watafanya biashara na watakuwa vizuri. Lakini kwangu mimi Al Ahly Tripoli bado naamini kwa ofa ambazo zilikuja sioni, labda hiyo hela iwe full, lakini bado naona kwa Clement anastahili kubaki Young Africa.